Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Good evening guys, I think everybody is okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie baadhi ya watoto wa kiume. Watoto wa kiume wale wa kuanzia miaka 20 kuendelea, wale ambao wanajiandaa labda kuoa. Sababu kuna baadhi ya watoto wa kiume wanaoa kwa sababu wameona wenzao wameoa. Fulani kaoa, anaona kama naye kachelewa na mimi inabidi nioe. Sikia niwaambie vijana, ndoa sio kama jinsi mnavyofikiria. Ndoa sio kukurupuka, ndoa ni kujiandaa. Kwanza, maandalizi ya ndoa ya kwanza ni nini? Kujua thamani ya ndoa. Pia utaiheshimu ndoa. Usikurupuki tu from nowhere ukaenda kuoa bila kujiandaa. Jiandae, sababu ndoa yahitaji subra. Mpo watoto wa kiume, sababu mwanamke mmekutana naye kwenye utu uzima, humjui tabia yake, hakujui tabia yako. Manake mkioana mnakwenda kuanza maisha mapya na mtu ambaye msiyefahamiana. Sa kunatakiwa kuwa strong, yani kuwa na moyo mgumu sana. Yani kama unajua ujawa na subra, usikurupuke ukaoa. Tulia kwanza, utulize kichwa kabisa, tuliza ubongo wako. Kichwa kiwe kimetulia, ubongo umetulia, oa. Bila hivyo utajikuta umeoa ndoa haichukui around. Unakuta kuna baadhi ya wanaume wanaoa ndoa mwaka mmoja wa pili watu wanaachana. Ni sababu gani? Hukujiandaa kwa ajili ya ndoa. Sababu ndoa inatakiwa maandalizi ya ujasiri. Kwanza jiandae kama unataka kuwa baba, kiongozi wa familia. Ujue jinsi utakavyo kea familia yako, utaiheshimu pia utaiheshimisha. Tatu, utaijali kwa shida na raha. Mpo watoto wangu wa kiume? Kwa hiyo ushauri wa mama lao ni huyo. Usikurupuke kuoa kwa sababu fulani kaoa. Oa umejiandaa, unajua mimi sasa nataka kuwa baba wa familia. Ndio utakuwa jasiri na ndio utajua jinsi ya kuvumilia ndoa yako. Sijawakataza kuoa maana.